Anafahamika kama Victor James Osimhen. Alizaliwa Disemba 29 mwaka 1998 katika mji wa Lagos, Nigeria, akiwa ni mtoto wa sita kwa bwana na bibi James Osimhen. Baba yake ndiye aliyekuwa meneja wake mpaka mwaka 2015 kabla hajajiunga na kundi la Noah Support Management. Kama ilivyokuwa kawaida kwa wachezaji wengi waliozaliwa kusini mwa Nigeria, hutokea katika familia zenye kipato cha hali ya chini. Vivyo hivyo kwa Victor, mama yake alikuwa akifanya kazi ya kuuza maji na kaka yake alikuwa akisambaza magazeti ili tu wapate fedha kwa ajili ya kumsaidia Victor. Victor Osimhen alikulia katika kijiji cha Iregin, Ikeja katika mji wa Lagos, akiwa pamoja na kaka yake Andrew ambaye alijizolea umaarufu mwingi pale kijijini kutokana na kipaji chake cha mpira. Kwa upande wa Victor, alihangaika sana kuuza maji na bidhaa nyingine ili ajiendeleze kielimu. Safari yake ya mpira ilianzia mtaani. Mara nyingi wakati wa jioni alikwenda kucheza na kaka yake Andrew ambaye alikuwa maarufu sana hapo kijijini kutokana na kuwa fundi wa mpira. Alipokuwa akitazama mechi zake kwenye vibanda umiza, Victor alionekana kuvutiwa zaidi na timu ya Chelsea. Na hapo ndipo kaka yake Victor alipogundua kwamba mdogo wake ana kipaji hata kumzidi yeye. Aliamua kuachana na mpira na kwenda kuuza magazeti ili asapoti kipaji alichokuwa nacho Victor. Na hiyo ni kutokana na Victor siku moja alimwambia kaka yake anatamani siku moja kuwa professional player. Mnamo mwaka 2014, Victor alijiunga na Ultimate Strikers Academy iliyopo Lagos. Ndipo alipofanikiwa kuitwa na kocha Amuneke katika mashindano ya U17, na uwepo wake katika mashindano hayo ulisaidia timu yake kufuzu katika mashindano yaliyofanyika Chile na kuibuka kuwa mfungaji bora na alifunga bao la 10. Ushindi huo wa Victor uliing'arisha zaidi nyota yake. Alianza kutafutwa na vigogo wa Ulaya wakiwemo Arsenal, Man City na Spurs. Lakini Osimhen alikataa kwa kuwa alikwisha kupata timu ya daraja la kati tena yenye maslahi makubwa. Na ni muda mfupi baada ya kutangazwa kama mchezaji bora kinda kwa Afrika mnamo mwaka 2016. Na timu hiyo ilikuwa ni Wolfsburg alipojiunga kwa mkataba wa miaka mitatu na nusu. Hakuichezea timu hiyo kwa muda mrefu kwa kuwa alipata majeraha ya bega, na hata aliporudi hakufanikiwa kufunga goli lolote. Ndipo alipoenda Club Zulte Waregem na baadaye Club Brugge, kote huko kwa mkopo. Mnamo tarehe 22 Agosti mwaka 2018, Mungu wa rehema alimshukia, akafanikiwa kujiunga na klabu ya Charleroi. Alifanikiwa kufunga goli lake la kwanza kwenye First Derby na kumaliza msimu akiwa amecheza michezo 36 na kufunga goli 24. Alikiambia kituo cha utangazaji cha Uingereza BBC kwamba ameipata furaha yake aliyoipoteza. Baada ya kutawala soka la Ubelgiji na kuonesha kiwango kizuri, Victor aliona ni wakati wake sasa wa kwenda kutafuta changamoto nyingine. Ndipo alipojiunga na Lille Julai mwaka 2019. Alicheza kwa msimu mmoja na kufanikiwa kufunga magoli 13 katika michezo 27 na kutimkia zake Napoli mwaka 2020. Victor Osimhen amekuwa na wakati bora katika timu yake ya Napoli akiwa amefanikiwa kufunga magoli 20 katika michezo 24. Mpaka sasa timu nyingi kubwa zinapigana vikumbo kuhitaji huduma yake katika summer transfer window. Swali ni je, Osimhen atabaki Napoli?